TUNAKOPA NDIO, tunakopa kwa maendeleo, lakini tunakopa kwa akili. Kama mlivyoona bado tuko chini ya viwango vya ukomo katika maeneo yote. Tunakwenda very cautiously, sababu tusipokopa kwa kuogopa kufika ceiling huko, hatutafanya maendeleo. Lakini lazima tukope mikopo yenye unafuu, tufanye maendeleo, lakini tukijua kwamba lazima tuwe chini ya ceiling zile tulizowekewa. Na tuko vizuri, tuko vizuri. Labda ile asilimia 15 kwa 13.5, lakini pia we are very mindful kwamba tunatakiwa tusivuke hapo. Kwa hiyo mikopo ndio maendeleo, tutaendelea kukopa, lakini tuko very mindful kwamba lazima tuwe chini ya viwango hivyo ambavyo tumewekewa. Ucheleweshaji wa malipo kwa contractors na kusababisha riba. Hili nilipoingia tu kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilizungumza kuhusu hili, lakini it seems bado linaendelea. Watu wanachelewesha kwa makusudi, kwa makusudi, ili generate riba, alipe kwa riba, na mle kwenye riba na yeye ana cha kwake. Wawekezaji they are not interested na riba. Mkiwalipa au wale wakandarasi mkiwalipa kwa wakati, wanachukua pesa yao wanaendelea na kazi tu. Lakini makusudi mawizara mnachelewesha makusudi ili riba i accumulate, ukilipa riba uweze kunegotiate. Sasa makatibu wakuu, maafisa masuhuli, tutakabana koo kwenye hili. Haipendezi kila ripoti ya CAG kuna malipo ya riba. Imagine bilioni 418 riba unnecessarily. Malipo hayana tija. Hizi bilioni zingekwenda kwenye sekta gani? Tungezipeleka kwenye umeme, tungepeleka umeme kwa watu wangapi? Tunahangaika kutafuta pesa ya umeme, huku tunalipa malipo bila riba. Mijitu ipo tu, haina uzalendo, haijali, wana accumulate riba, wanalipa wapate na cha kwao. Kikupeleke wapi? Kikupeleke wapi? Utazikwa nacho? Kitakwenda kukuombea huko kwa Mungu hicho unachoiba? Basi tu akili ya mwanadamu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kwenye malipo ya riba, naomba wale mnaosimamia muwe wakali. Hakuna sababu ya kulipa riba. Na juzi juzi hapa nilisema contractors wadogo hawa wa ndani, sheria serikali inasema malipo yatafanywa ndani ya siku 90. Contractor anamaliza kazi, analeta certificate yake mapema, mdogo wa ndani anasubiri umlipe aendelee na kazi yake. Unachelewesha kwa sababu una lindo la siku 90. Asipofanya kazi unamgeukia, unaenda kusema umeshindwa kufanya kazi. Sijashindwa. Na tutaleaje makontrakta wa ndani tusipo walipa pesa zao haraka haraka? Lazima tulipe haraka haraka, ile nani ya siku 90 iondoke, walipwe. Kwa sababu kama una mradi ina maana pesa tayari unayo. Umetoa contract, pesa unayo. Unalipa ya kwanza na kuleta certificate, unamlipa ya pili ili aendelee na kazi yake. Sasa mnapochelewesha contractors wadogo wadogo hawa, mawili yanatokea. Mzunguko wa fedha chini unakuwa mdogo, watu wanapiga kelele. Sababu ukimlipa contractor mdogo, na yeye huyu ndio anayekwenda Kariakoo, huyu ndio anayekwenda kununua bia, huyu ndio anakwenda kununua sijui saruji nini, mzunguko wa fedha unakuwepo. Lakini serikali mnabana na siku 90, huyu mnamweka na njaa, kazi inachelewa. Hii sio sawa. Naomba sana wasimamizi mulisimamie hili. Malipo bila kuomba risiti nilishalisemea. Kasoro katika utekelezaji wa miradi. Tuna wasimamizi wa miradi kila wizara, kila sekta ina wasimamizi wa miradi, lakini bado makasoro kadhaa yanatokea. Kuna kasoro zinazotokana na force account, zile zinatokea ad hocly, kwa sababu tunapotaka kujenga madarasa Novemba, Januari watoto waingie pale, ndio tunakwenda sasa force account sijui nini, haya mwalimu mkuu simamia. Mwalimu mkuu hajui uzito wa tofali, hajui saruji kiasi gani kichanganywa, hajui chochote, lakini yeye ndio kapewa kusimamia. Unaona? Lakini kwa sababu mwalimu mkuu anasimamia, halmashauri kule they are not happy, walitaka wapewe wao wapate kuzichepusha pia. Kwa hiyo wanafanya vigingi, mwalimu huku ashindwe kazi yake, ubora wa kazi usiwe mzuri.
Kwa hiyo huku nako tusimameni vizuri. Sasa hiyo inatokea ad hoc pale kwenye miradi ambayo ina haraka, lakini kwenye miradi mikubwa, miradi inayojulikana, imepangwa ya maendeleo, bado kuna matatizo. Hapana, nadhani wale mnaotusaidia kusimamia msimame, hebu nanyi oneni uchungu na hii fedha ya serikali.